Yes. E bwana, hii ni Ugwadu TV. Nikisema Ugwadu TV ina maana ni TV ambayo inakupa information mbalimbali, informations ambazo zitakufanya wewe ufurahi, uenjoy, information zenye ladha fulani vitamu kweli kweli, ladha ambayo itakupa wewe furaha, utaenjoy kiasi cha kutosha. Yeah. E bwana, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana ya East Africa na Africa kiujumla, ambaye yuko chini ya lebo ya Universal, lebo ya Universal yenye tawi lake nchini South Africa. Yeah, Diamond Platnumz ni msanii mmojawapo ambaye ana mafanikio kiasi chake. Yeah, amefanikiwa kufungua miradi mbalimbali, kwa mfano wa mradi wa Diamond Karanga. Diamond Karanga ambapo anakuwa na kiwanda chake mwenyewe. Hicho kiwanda anazalisha au anatengeneza karanga za kutosha, then ana spread out kwa watu mbalimbali. Anatengeneza ajira za kutosha pia kwa vijana. Yeah, achana na hiyo, Diamond Platnumz ana mali za kutosha sana. Amefanikiwa kujenga nyumba nyingi sana, nyumba nyingi nyingi nyingi, nyumba zenye thamani kubwa sana. Amejenga nyumba South Africa, amejenga nyumba nyingi pia hapa hapa TZ. Yeah, design fulani hivi kwamba Diamond Platnumz, yeah, anazidi kufanikiwa kutokana na hizo haso zake. Pia Diamond Platnumz ana Chibu Perfume. Chibu Perfume ni perfume ambazo anazitengeneza yeye na amezisambaza kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini Tanzania, na amepanua mipaka pia, amezipeleka nchini Kenya na Uganda. Yeah, design fulani hivi amezidi kutoboa na anafanikiwa kutokana na juhudi zake na haso zake, kutokana na kujichanganya na kuishi vizuri pia na jamii inayomzunguka. Diamond Platnumz ameingia kimahusiano na mwanadada Zari ambaye anaishi au alikuwa anaishi huko nchini Uganda na makazi yake hapo South Africa. Kwa hiyo Diamond aliweka pale makao, then akafanikiwa kuzaa naye ya watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Princess Tiffah na mtoto wa pili anaitwa Prince Nillan. Yeah, Zari na Diamond wamefanikiwa kuzaa hao watoto wawili, Mungu kawajalia. Japo kulikuwa na skendo nzito na ikadai au ikasemekana kwamba Diamond Platnumz alitafuta DNA za Nillan ili kujua kwamba ni mwanae. Yeah, lakini Diamond Platnumz aka Chibu Dangote pia aliingia katika mahusiano, japo alikuwa katika mahusiano pia na mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya kutoka naye kimapenzi akampachika mimba, kisa akazaa naye mtoto ambaye anaitwa D Dylan. Yeah, D Dylan ni mtoto ambaye amezaliwa kutokana na combination ya Diamond Platnumz na mwanadada au mwanamitindo Hamisa Mobetto. Yeah. Lakini baada ya kitambo fulani hivi ya Hamisa Mobetto kujifungua, Diamond Platnumz yeye kidogo alikataa na alimkana mwanae kama ni mwanae. Hakutaka watu wajue ile publicity, watu waelewe kwamba ya Dylan ni mtoto wake. Lakini Diamond Platnumz alivunja kimya katika kipindi fulani hivi cha Clouds FM na aliweka wazi kwamba yeye ndiye baba halali au baba mzazi wa Dylan, mtoto ambaye amezaa naye na Hamisa Mobetto. Yeah, lakini Diamond Platnumz kuna kitendo kikubwa sana ambacho amekifanya leo hii tarehe 22 mwezi wa pili. Diamond Platnumz amewaposti watoto zake wote wawili, Prince Nillan pamoja na Dylan, mtoto aliyezaa na Hamisa Mobetto. Yeah, hiyo imekuwa ni mara ya kwanza kuwaweka katika pamoja, ni kuwaweka katika picha ya pamoja na kuwaposti katika mtandao wake wa yaamini katika ukurasa wake wa Instagram. So watu wamechukulia hilo swala katika mitazamo yao tofauti tofauti na wamejaribu kudrop na kukomenti komenti zao. Pia na wewe naomba hapo chini utanidondoshea mawazo yako na dhana zako kwamba ni jinsi gani unachukulia hili swala. Sasa issue kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameonyesha dalili zote kwamba amewakubali Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, na za kunyepenyepia au za chini chini ni kwamba Diamond Platnumz mwezi wa 6 tarehe 30 design kama atachukua uamuzi wa yeye kufunga ndoa na hao wake wawili, kwa sababu yeye ni Muislamu na dini yake pia inamruhusu kufanya hivyo. Kwa Diamond Platnumz Anaweza akafanya harusi design kama ataoa au wote wawili. Hii ni Ugwadu TV. Please naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Yeah.